Hatimaye kutakucha na mambo ni kangacha, huenda yakaja.
Na pindi yakija tutakula nyama za mapaja. Siku iliyongojewa kwa hamu na hamumu hatimaye imewahi.
Ni siku ya ndovu kumla mwanawe na asiye mana ayeyekee jiwe waama. Ni siku ya kukata na shoka.
Hii ni runinga nambari 1 kote nchini inayosifika kwa habari, makala na michezo. Si nyingine bali ni runinga ya BSTV.
Nazo habari kemkem tulizokuandalia na wanahabari wetu magwiji waliokita mizizi anga mbalimbali.
Na mimi ni Elsa Imani nikiwa na mwenzangu
Blessed Omori, na haya ndiyo yaliyomo.
Shule ya Birikani yavuma kwa kasi kimaendeleo, masomo na hasa michezo.
Likizo ya muhula wa tatu ya karibia, huku wazazi wakipigwa na bumbuazi watakavyoamudu wanao.
Sherehe ya mahafali yafanyika huku shule ya Birikani.
Kwa habari hizi na nyinginezo, ungana nasi hadi tamu wa tamati.
Pia unaweza kusemezana nasi kwa mitandao za kijamii Facebook, YouTube, TikTok na Insta @BSTVVoi. Usikose kusubscribe, follow habari kamili.
Shule ya Birikani chini ya uongozi wa Mwalimu Bi Mishindose imekuwa tishio kwa shule za Voi na Taita Taveta nzima kimaendeleo na michezo. Huyu hapa mwanahabari wetu Rebecca Chao kwa mengi zaidi.
Ni bayana kuwa kinolewacho hupata na ukiviona vang'aa jua vimeundwa. Shule ya msingi ya Birikani ikiwa ni shule changa, ikiwa imefika tu gredi ya 5, imekuwa midomoni kwa watu kwa sifa zake kedekede, si maendeleo, si masomo wala michezo. Mwaka huu ikiwa imeshiriki tamasha za muziki, yani music festival, na tamasha za sanaa na uigizaji, yani drama festival. Shule hii imenyana vikali na shule kubwa tajika na hatimaye kufikia kiwango cha kitaifa. Chini ya uongozi wa Mama Bi Mishi Ndose, niliweza kuonana naye ana kwa ana, huku tukiwa tukikunywa kikombe cha kahawa. Haya ndiyo tuliyajadili. Habari yako madam?
Nzuri, sijui yako.
Ni kipi hasa unachofanya kwa kipindi hiki kidogo hadi shule yako yasifika hivi?
Ninachokifanya ni utendawazi, kuwapenda walimu na kuwajumuisha kwa kila jambo. Kwa hivyo tunapambania shule yetu tukijua mafanikio yetu ni yetu sote.
Ni yapi matarajio yako?
Matarajio yangu kuifikisha shule ya Birikani, nina ndoto kubwa sana. Ninatarajia shule hii mwaka ujao kufikisha idadi ya watoto 750 kuanzia chekechea hadi gredi ya 6. Pili, matarajio yangu ni kuifanya shule yetu ya chekechea iwe shule ya kisasa. Kama vile mlivyopata habari wazazi, tuna darasa tunajengewa. Mwakilishi wa MCA wetu yuko hapa, apeleke habari. Uwanja tulipokaa hapa ni mahali pa kutengeneza uwanja wa watoto wetu wa kuchezea wakati wa mapumziko. Hivyo mwaka ujao tunatarajia jambo hilo litakuwa liko, na ukifika Birikani utakuwa umefika Birikani, sio Voi, bali ni shule tajika katika nchi ya Kenya.
Asante na Mola kuzidishie moyo huo huo ili Birikani izidi kupanda juu. Haya ndiyo tuliyajadili, nikiripotia runinga ya TV. Mimi wenu Rebecca Chao Makesi.
Likizo ya muhula ya tatu ya karibia, huku wazazi wakipiga bumbuazi kwa jinsi watavyoamudu wanao. Huyu hapa mwanahabari wetu Mvera Emmanuel kwa mengi zaidi.
Chini ya mfumo mpya wa CBC ambao kwa sasa umebatizwa jina na kuitwa CBE. Mfumo huu ukichukua kalenda ya kitofauti, muhula wa kwanza na muhula wa pili ikiwa na likizo ya majuma matatu, muhula wa tatu ikiwa na likizo ya takribani mwezi miwili na ushei. Wazazi hulalamika kwa kuwa husumbuliwa na wanao na kusema likizo hiyo ni dharubu kwao. Wanafunzi huhimizwa kuwasaidia wazazi wao kwa shughuli za nyumbani, wasisahau kudurusu mabuku yao. Emmanuel Mvera, Runinga ya BS, Voi, kaunti ya Taita Taveta.
Leo ikiwa ni siku ya sherehe ya mahafali katika shule ya msingi ya Birikani, twende moja kwa moja hadi ambapo mdadisi wetu Lilian akiwa mubashara kwa habari hiyo. Hello Lilian, unanipata? Hello Lilian, unanipata?
Hello Bwana Odor na Bi Esa, mimi ninawapata vyema kabisa.
Vipi, shughuli inaendeleaje huko?
Naam, kama unavyoniona kupitia kwa mpiga picha wangu, shughuli imeanza na umati wa watu umefurika hadi nafasi ya inzi kupenya ni nadra. Wazazi wamejawa na tabasamu, huku wanao ambao ndio wanahitimu nao wamevalia magwanda yao wakionekana maridadi, bila kusahau wadadisi wao ambao nao pia wapo mahiri na wageni waalikwa hawajaachwa nyuma jamtia wa mbuzi. Awali nimepitia jikoni, nao wapishi washaanza nakshi nakshi zao za kuwavunja wenzi wao pua. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba mambo yatakuwa mambo. Basi acha niweze kuwazungumzisha wawili watatu, nikianza na wazazi. Habari yako mzazi?
Nzuri, sijui yako.
Ningependa ujitambulishe majina yako na mwanao anaye graduate.
Kwa majina naitwa Elektina Charo. Mwanangu anaye graduate anaitwa Joelina Dambi.
Siku ya leo unaionaje?
Siku ya leo kwangu niona tofauti sana.
Asante. Basi acha niweze kumdadisi mmoja wa walimu wa watoto hawa wa mahafali, naye niweze kumsikiza hisia zake. Habari yako mwalimu?
Salama mwanahabari.
Tuambie majina yako na utueleze unavyojihisi siku ya leo.
Kwa majina yangu ni Mwalimu Clemens. Nasikia furaha kwa sababu ya sherehe imekuwa ya kufana sana.
Asante. Mwisho kabisa, acha nione kama nitapata nafasi ya kumhoji mgeni wetu wa leo. Habari yako mheshimiwa?
Nzuri sana mwanahabari.
Angalau tusikie tu sauti yako. Najua una mengi utatupasha hapo baadaye. Karibu.
Kama ulivyosema, ni kweli nina mengi sana ya kusema, na siku ya leo ni siku ya furaha sana kuona kwamba wanafunzi wa hapa Birikani Primary wanaenda kufuzu kutoka shule ya chekechea kuingia grade 1, na nawapongeza sana. So ni siku nzuri na wazazi, na kama mnavyoona wazazi na walimu, kila mmoja amejiandaa kwa ajili ya kuwapokea na kuwapongeza wanafunzi wetu.
Asante. Basi yangu yalikuwa hayo tu Bi Elsa, ila nitafanya juu chini ili niweze kuwapeperushia kila linalojiri. Nilikuwa mdadisi wako Lilian Karuma, kwenu studio.
Shukran kwa habari hizo, ila usisahau angalau hata kutubebea mnofu, ama wasemaje mwenzangu?
Wajua, nimeona zile picha za kule jikoni, hata nimetamani ningekuwa huko. Hacha basi tupitie jambo mbili tatu katika YouTube.
Katika mtandao wa kijamii wa live wa TikTok live, jumbe zimemiminika. Huyu hapa mheshimiwa wa kuja anasema, nafuatilia barabara sherehe hiyo, wapeni pongezi mahafali. Acha tukomee hapo. Umekuwa nami Blessed Odor
Na mimi wananiita Elsa Imani.
Kwa heri hadi wasaa mwingine.